Draw itachezeshwa, tuweze kuombea tupangiwe na ASEC Mimosas, Atletico du Rwanda, imradi malengo yaendelee kwenda mbele.
Kwa Mamelodi kama unaogopa hivi
Mamelodi siogopi, ila ni timu kubwa nayo
ambayo inaweza kakatisha ndoto zenu za kwenda nusu.
inaweza kakatisha kokote. Mamelodi awe nyumbani awe ugenini, yeye anacheza vizuri, anacheza vizuri. Ila namwambia kabisa Mamelodi kwa Mkapa hajatimba kitambo, hajaja kitambo. Akija hapa kwa Mkapa Lupaso ameatimba, ameatimba.
Mamelodi. Karibu mtazamaji ndani ya Value of Sports. Hii ni sehemu ambapo utaweza kufahamu na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo ulikuwa uzifahamu. Na kikubwa sana ambacho nikwambie bwana ni kwamba mara baada sasa ya Young Africans kuweza kuvuka kwenye hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo fainali. Kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafahamu. Kwanza lazima ufahamu jezi za Yanga zinauzika, lakini pia lazima ufahamu kuhusiana vipi hamasa ya wanajangwani, matarajio yao pia kuelekea kwa maana kuingia kwenye hatua nusu fainali. Kumbuka hapo mbele kama tarehe 13 kutakuwa na upigaji wa kura, kwa maana ya kutakuwa na mapoti na nani ataungana Yanga kucheza naye. Kuna makundi, zile timu ambazo zilitoka kwenye makundi na kuingia kwenye hatua robo finali zinafahamika. Mamelodi Sundowns wako pale, ASEC Mimosas, Atletico de Luanda wako pale, lakini kuna National Ahli ambao Yanga wao hawawezi kukutana nao ni kwa sababu walikuwa kwenye kundi moja. Lakini kati ya hizo tatu ambazo zinabakia, Yanga lazima watakutana nayo. Kikubwa sana nimemtafuta shabiki, niko maeneo hapa ya makao makuu ya Jangwani ambapo kuna duka linauza jezi za Yanga. Makao makuu ya wananchi Yanga ndipo ambapo nipo sasa hivi, na niko na jamaa hapa niweze kuzungumza naye, muuzaji wa jezi za Yanga. Mambo vipi?
Fresh mjomba.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Alex, nickname yangu naita Minamba.
Minamba.
Ya.
Bwana Minamba, wewe uko karibu kabisa na makao makuu ya Yanga. Wewe ni mwananchi bila shaka, kwa sababu naona uzi umetinga wa mwananchi.
Kabisa huwezi ukafanya biashara hapa wewe afu sio mwana Yanga. Utakuwa unatuteta hapa.
Unasemaje?
Ya.
Yaani unatakiwa uwe mwananchi ndio ufanye biashara.
Bwana fanya kazi hapa Jangwani. Hataki maneno maneno, chukue maneno.
Ina maana kufanya kazi Jangwani ukiwa unauza jezi za Yanga au hata mama ntilie lazima awe Yanga?
Yaani hapa asilimia kubwa ni Yanga. Yaani sio mimi tu, hili ni duka la jezi. Sogea pembeni kwa mama ntilie, atakwambia mimi ni Yanga. Ukienda kwa wauza juisi utasikia mimi ni Yanga.
Au wanajiongeza tu kutokana na mazingira kwamba bwana watu wa Yanga wajua wana support ndugu zao, kumbe wengine ni wanyama.
Tukiwa jiongeze.
Hata wewe mwenyewe umejiongeza?
Hapana, mimi ni shabiki wa Yanga, mimi ni muda sana toka udogoni, mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga alialia kabisa.
Yanga lialia, Yanga choka choka. Tumetoka nayo mbali yani kiukweli. Yani hasa kwa sasa hivi acha tupate raha. Acha tupate raha kwa sasa hivi.
Hebu niambie sasa, vipi kuhusiana na uuzwaji wa jezi hapa Yanga? Mara baada ya kuingia kwenye hatua robo fainali na utofauti pia kabla ya kuingia hatua ya robo fainali, utofauti ni upi? Kuna hamasa yote ambayo imeongezeka kwenye ununuaji wa jezi ndani ya Yanga?
Hamasa imeongezeka. Kipindi timu yetu ilikuwa bado hawajaingia robo finali, ilikuwa jezi sio sana, sio sana za kabingwa, lakini jezi tunauza 50,000.
Klabu bingwa?
Jezi ni 50,000.
Usinitanie bwana.
Jezi ni 50,000 kwa bingwa. Na shabiki wa Yanga lazima anakuja kununua 50,000. Shabiki hana papala. Unamwambia 50,000, anakwambia nipe mbili, nipe tatu.
Acha bwana. Ni sasa hivi au kabla ya kuingia robo?
So sasa hivi yani jezi ni 50,000. Ila kipindi ilikuwa bado robo hii hatujaishika sana, ilikuwa ni biashara ilikuwa sio nzuri sana.
Na kipindi hicho mlikuwa mnauza 50,000 hivyo hivyo.
50,000 hivyo hivyo.
Ina maana klabu bingwa, jezi za klabu bingwa hazijawahi kushuka bei.
Hazijawahi kushuka na bado. Yani labda siji Yanga atoke ndio jezi zishuke.
Na wewe unaombea toke na unaombea bakie
Mpaka finali. Tunapata hela, yani kiukweli tunapata hela. Jezi ya Yanga zinatulipa kiukweli. Tunapata hela.
kwa sasa hivi.
Zinatulipa kuliko zamani. Zamani unajua na timu nayo inafanya mpaka timu inafanya wauza jezi kidogo mnapata hela. Timu ikifanya vibaya hata wauza jezi mnakuwa jezi mashabiki sio sana kuja kununua. Ila sasa hivi kipindi jezi zinachukua Zinachukuliwa hivi hapa. Safi sasa hivi.
Yaani unauza sana.
Sasa hivi nauza.
Vipi lakini ni jezi gani ambayo unauza sana? Kuna jezi ya ligi lakini pia kimataifa.
Jezi asili inategemea na siku ya mechi yenyewe. Siku ya mechi kama Yanga kama kesho. Lini Jumamosi anacheza na Namungo. Jezi asilimia kubwa anakuja kuchukua za ligi kuu. Za ligi kuu. Kipindi mechi inakuja kabingwa, basi jezi nyingi zinachukua za kabingwa.
Klabu bingwa kuna rangi mbili, sio? Nyeusi na njano na kijani.
Rangi tatu.
Rangi tatu.
Kuna dark blue, kuna njano pamoja na kijani.
Na kidogo ambayo kidogo kama nyeusi hivi.
Kama nyeusi fulani hivi ya Medeama walokula tatu hapa Taifa. Yani kila jezi na moto wake.
Acha bwana.
Yeah. Ila hii ya njano bado haijapata moto wake, maana tumeichezea dhidi ya Al Ahly. Kidogo ile imetushusha kidogo. Ila hii ya kijani Mwarabu anaijua, ukimuoneshea tu kijani.
Kwa unaniambia kwamba jezi za kimataifa ni jezi gani ambayo inatoka sana?
Kiukweli hapa inatoka ni ya njano. Ya njano asilimia kubwa wengi. Yaani unakuta kwa siku umeuza hata jezi 17, basi unaweza kukuta 12 zote za njano.
Acha bwana.
Za njano asilimia kubwa wanavaa. Yaani Kimataifa.
hiyo kimataifa. Kwa ligi?
Kwa ligi ni kijani na njano. Kijani na njano wanachama wanazichukua sana. Kijani na njano zinachukuliwa sana za ligi kuu.
Sio muda mrefu kutoka sasa hivi. Manake ameingia kwenye hatua robo finali, kihistoria haijawahi kutokea. Kwa namna moja ama nyingine, maana yake hapa ndipo ambapo mnatamani tena muendelee kutafuta nusu fainali, sio? Vipi? Unatamani Yanga ikutane na timu gani katika timu ambazo ziko kwenye kundi, kwa maana ambazo zinaweza kukutana kwenye hii hatua robo finali?
Kwanza timu tuzijue ambazo zimepita kama ambazo ni nafasi za kwanza ambazo unaweza kukutana nazo: ASEC Mimosas, Atletico de Luanda pamoja na Mamelodi Sundowns. Ila sisi wanachama
Malizia National Al ipo, lakini hamtakutana nao kwa sababu mmetoka nao kundi moja.
tumetoka naye kundi moja Ya kiuasilia Mamelodi ni timu kubwa, ni timu kubwa.
Sawa.
Yaani hata dua zetu nyingi katika tunasubiri tarehe 13 hiyo ambayo draw itachezeshwa, tuweze kuombea tupangiwe na ASEC Mimosas, Atletico de Luanda, imradi malengo yaendelee kwenda mbele.
Kwa Mamelodi kama unaogopa hivi
Mamelodi siogopi, ila ni timu kubwa nayo
ambayo inaweza kakatisha ndoto zenu za kwenda nusu.
Inaweza kakatisha kokote. Mamelodi awe nyumbani awe ugenini, yeye anacheza vizuri, anacheza vizuri. Ila namwambia kabisa Mamelodi kwa Mkapa hajatimba kitambo. Hajaja kitambo. Akija hapa kwa Mkapa Lupaso ameatimba, ameatimba.
Mamelodi hao.
Mamelodi Sundowns wenyewe hawa.
Ila mnawaogopa, ila akija kwa Mkapa ataatimba.
Yaani hii ni robo finali, yani tumesasa hivi kivingine. Kivingine. Na najua Mamelodi hajaja kitambo. Sikumbuki ni mwaka gani Mamelodi kuja hapa Lupaso. Ila kwa sasa hivi akija Lupaso ameatimba bro.
Kuna ulizungumzia Atletico de Luanda. Hii ni moja kati ya timu ambazo kwenye hatua ya makundi haijaruhusu kufungwa kabisa, haijapoteza mchezo wote. Huiogopi hiyo timu?
Atletico nao hatujacheza nao kitambo. Tujacheza nao kitambo na kwenye kundi ametisha, hajafungwa hata mechi moja. Timu yake ipo vizuri kiukweli. Yaani kiukweli timu Atletico de Luanda wapo vizuri. Wapo vizuri.
Wa Brazil kama wote, Wareno kama wote.
Yaani mule ile timu imejaliwa Wareno. Wareno wengi. Wareno wengi, Wareno wengi mule. Unajua Angola tena ni karibu. Wareno kibao kule. Atletico wa Luanda wapo vizuri. Nimeziona mechi zake baadhi wapo vizuri.
Sasa nilitegemea pengine ungesema bwana mimi nataka bwana nikutana na Mamelodi, lakini sio hao watu ambao hawajafungwa kwenye makundi.
Wapo vizuri.
Na Mamelodi kumbuka kwenye makundi walikutana na TP Mazembe, ambao TP Mazembe waliyatimba hapa kwenye dimba la Mkapa na Young Africans, ndio?
Yeah.
Walifungwa kwao, walifungwa Mamelodi kule kwa maana ya Kongo. Utakuwa unakumbuka.
Ndio nakumbuka.
Uone kama pengine unaweza pia na nyie mkawapasua kama mlivyowapasua TP Mazembe.
Sasa hivi timu zimebadilika. Timu zimebadilika. TP Mazembe tuliwafunga tatu, wachezaji wake sio kama wale wale. Wachezaji wamebadilika. Sasa hivi TP Mazembe imevunja kikosi. TP Mazembe wapo wakubwa sasa hivi.
Wapo watu wakubwa.
Kwa kuna kahofu fulani hivi.
Soka ofu fulani. Yaani TP Mazembe sasa hivi ipo vizuri, hata ikikutana na Mamelodi Sundowns.
Kwa wale TP Mazembe mliokutana nao msimu mashindano yaliyopita yale kwenye CAF Confederation Cup, sio hii, yani sasa hivi hii ni ya moto, ile ilikuwa mdebwedo.
Yaani sasa hivi imebadilika. Sio mdebwedo, imebadilika. Yaani sasa hivi wachezaji wanao. Nimeangalia mechi zake kipindi, hata nimeona mechi ya mwisho hii na Mamelodi. Wamecheza pale pale kwao kule South. Mamelodi anapata shida kumfunga TP Mazembe. TP Mazembe imebadilika kiukweli. Imebadilika sana. Yaani sasa hivi imebadilika. Yoyote na tukikutana naye, ASEC Mimosas, Atletico da Rwanda, Mamelodi. Uwezi ukachagua tena hapo timu kwa sababu ndo timu ambazo unatakiwa kukutana nazo ndo hizo.
Wananchi unawaambiaje? Kuna haja ya kupiga dua, kuweka siku maalum watu wapige maombi Yanga na Simba au Yanga tu pekee, kwa sababu nyie ni wananchi, muingie katika hatua ya nusu, mwisho wa siku fainali, bebe ndoo. Kuna haja ya kuweka siku ya dua rasmi. Kwa upande wako unasemaje? Waambie wananchi.
Kwa upande wangu dua kila mtu, unajua kila mtu anapiga dua yake mwenyewe binafsi. Ila kuna dua ile ya pamoja ambayo wanayanga bwana tunatenga siku bwana makao makuu siku fulani kutakuwa na dua kuiombea timu yetu ambayo imefika robo finali itakayocheza na nani huyu na huyu, tuiombee tupate ushindi, tuingie nusu, tuendeleze kuweka historia.
Kwa maana dua ambayo unaisema sasa ni kwa ajili ya kuomba Yanga ikutane na timu nyepesi, mfano ASEC Mimosas ambao wanaweza, wakutane na Atletico de Luanda ambao wanaweza, wasikutane na Mamelodi ambao wanaweza kaenda kuharibu sasa ile rekodi ambao wanataka kuiweka.
Mamelodi kweli, Mamelodi anaweza kuharibu shughuli. Mamelodi yani kiwasilia, Mamelodi anaweza kuharibu shughuli. Ila sasa kwa sasa hivi Mamelodi ikitokea tumepangiwa naye Mamelodi, hamna namna, lazima tutacheza naye kwa sababu uwezo ukapangiwa, unaweza ukasema nime ASEC na Atletico tu, wakati Mamelodi naye kapita.
Kwa hiyo uombee ukutane na Mamelodi, hakuna namna.
Yoyote naye Mamelodi akikaa mbele tunacheza naye, akiingia kwenye mfumo, akija Lupaso Kayatimba mwenyewe akiondoka nazo 3 4, shughuli yake imeisha.
Kuna wakati unakaa unawaombea wekundu wa Msimbazi Simba kama Mtanzania tunasema da, si bora afanikiwe tu Mtanzania mwenzangu, kwani kuna ubaya?
Kiukweli Simba nayo inafanya vizuri katika michuano ya kimataifa hii, inafanya vizuri. Sema Simba nao wana tantalila nyingi, tantalila nyingi, tantalila nyingi yani.
Tanzania anahusikana vipi na kumwombea ndugu yako afanikiwe?
Yani
Umesema kuna wakati ambapo uliombea Simba wakati inaenda kushiriki mashindano yani wakati iko katika wakati mgumu sana, inataka sasa ipenye nayo ingie katika hatua ya robo finali. Ulipata wakati wote wa kuiombea?
Alipokuwa anacheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy alikuwa anahitaji ni ushindi. Hawezi akaangalia sijui Wydad ashinde. Yeye kama yeye option yake ilikuwa kushinda. Mamelodi Wydad mechi zake yeye alikuwa pote pote madi yeye ashinde. Na ameshinda, taifa limepata. Yaani taifa la sasa hivi Tanzania inajulikana. Yaani sasa hivi kidogo timu sijui Zimbabwe zitokee timu Zimbabwe, Zambia, Ivory Coast sijui wapi.
Lazima waufiate.
Hizi timu hizi sasa hivi zikija Tanzania zinaogopa. Unajua zamani tulikuwa tunafungwa, tulikuwa hatuna miundombinu vizuri, tulikuwa hatuna. So yani unakuta yani FC Platinum wanakuja Rivers, wanakuja nani, wanatufunga papa taifa. Yani timu ilikuwa haijapata nini muunganiko sana. Yani ilikuwa hamna wachezaji ambao kidogo ina quality kama sasa hivi yani.
Kwa hiyo unaniambia wewe kama shabiki wa Yanga ulienda Taifa ukivaa jezi ya Yanga, lakini kunaomba da Simba, naomba Simba washinde katika mchezo huu angalau taifa lisogee mbele.
Kwa mimi nilivaa ndio jezi ya Yanga, nikakaa jukwaani pale, siti zangu zile za orange pale nimetulia. Nilikuwa naombea washinde, yani sio ushindi wa mabao yale, yale mabao yalikuwa mengi sana. Mabao yalikuwa mengi sana, goli 6. Goli 6 ni nyingi sana. Mimi nilikuwa naombea ushindi tu apate hata goli 1, goli 2. Aseme Mungu kawabariki.
Lakini uliombea ushindi Simba,
Ushindi yani ni mechi ashinde, yani sijaweka idadi ya magoli. Ila kama yeye mwenyewe naye Jwaneng Galaxy kaja Lupaso kaingia kwenye mfumo naye aliatimba akafumuliwa goli 6.
kaingia kwenye mfumo akafumuliwa.
Easy sana.
Kwa hiyo hivi ni kwa nini sasa unapoona mashabiki wengine wa Simba ambao hawezi kuiombea Yanga ifanye vizuri, ingawaje wewe wao kwa upande wao haina madhara, Wakiombea kama wewe ambavyo ulifanya. Unaona ni watu wa aina gani ambao pengine wanaweza kahusika moja kwa moja hata kwenda kuhujumu timu ya Tanzania, kuwasaidia timu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania? Kwako unaionaje, ni ushamba au unaona ni sawa tu?
Wewe unaona ni ushamba, maana timu hizi zote ni za Tanzania. So haina kuwekeana chuki, zote ni timu za Tanzania. Sote tunacheza CAF Confederation, mradi tupite tu, taifa liendelee kwenda mbele. So sasa wanavyoendelea, mara timu ya pinzani imetoka huko imekuja huko, wanawapokea, wanafanya hivi, wanapeleka huko, wanapeleka huko, mradi mpinzani mwenzake afungwe, inakuwa sio kweli. Mimi naona ushamba.
Mfano kama imetokea kwenye timu yako, labda viongozi au watu wengine, mashabiki, wanachama wanafanya hivyo, unaweza ukapata ujasiri ukaambia huo ni ushamba.
Amini, unaweza unamwambia kama kitu unakijua bwana, naambia wewe ni ushamba. Ila sasa huwezi ukaingilia mambo mbele sana kule. Mimi ni shabiki, wale ni viongozi. So mimi nitabaki kuwa kama shabiki.
Maana kuna maneno pia alikuwa anazungumza kwamba walivyokuja si hawa nani, kwa maana ya Garance Janweng, manake upande wa Yanga waliwapokea wakakaa pale Avic Town, ingawaje Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF wamesema ilikuwa ni propaganda tu, hakuna jambo lote. Lakini kama ingekuwa ni kweli, manake wewe usingekubaliana na uongozi au na mazingira kama yale.
Kwa mimi singekubaliana nao sababu ile Jwaneng Galaxy ni ile taifa lingine na timu nyingine. So imekuja kucheza na timu yetu ya Tanzania Simba. Na Simba ilikuwa inahitaji ushindi wa bao yoyote, ile goli moja, ile goli mbili, imradi apite. So sijajua kama itakuwa ni kweli ambao waliwapokea walikuwa Vic Town, sijajua. Yani
Lakini kama wewe ungesema huu ushamba usingeshiriki.
ushamba. Ushamba tena ni ushamba. Ushamba mwingi kwa sababu sisi wote tunataka Tanzania iwe iogopeke. Yani sasa hivi michuano ya CAF hapa inatakiwa ni ukisikia bwana timu fulani imepangiwa na Yanga au timu fulani imepangiwa na Simba, mtu anaogopa kwenye kundi.
Watu wanapata na uharo.
Mtu anaogopa kwenye kundi, bwana Simba, Yanga, bwana timu zimekuwa za moto hizi. Yani na uongozi kidogo, na napenda kuwashukuru uongozi wa Yanga sana sana, engineer mtu wa boli na mchezaji anajua, na mchezaji akimchukua bwana huyu ni mchezaji, huyu sio mchezaji, ni mtu wa boli. Mimi namuona hapa nipo Jangwani kila siku namuona yupo kapita hivi anasalimia watu. Yani ndio maana anaishi sana na watu vizuri.
Hata mwenyewe boli analijua, ushawahi kumuona analipiga.
Boli analijua na nimeshawahi kumuona boli analicheza.
Kwa mtu anayelijua boli lazima atajua hata wanaocheza boli zuri analijua.
Yani yeye mwenyewe atajua bwana mimi nimeenda pale nimemchukua Pacome. Pacome anamwangalia ipo vipi, mchezaji ipo hivi. Yani yeye mwenyewe anaelewa.
Anajifananisha na ubora wake.
Yeye mwenyewe anaangalia. Yani mchezaji kwa mchezaji wanajuana. Mchezaji kwa mchezaji wanajuana. Kama yeye hujacheza mpira, wewe mwenyewe mpira ufuatilie, uongozi wenyewe umeingia tu moja kwa moja, utapata wapi wachezaji? Ndio maana sasa hivi tuna enjoy Azizi huyu hapo, tutoa pasi kwa huyu huku Pacome, Lomalisa Cross Matunda. Sasa hivi limekuja striker mpya Gwede. Ana majina mengi. Yani kidogo tunamuita Gwede.
Gwede mchezo ambao alifunga wengi hawakutarajia kama angeweza kuzamisha mpira kimiani katika magoli yale manne muhimu.
Gwede sasa hivi hatumdai. Gwede hatumdai kwa sababu hatumdai.
Gwede hamumdai.
Yeye goli lake la mwisho ndo limefanya tumeingia robo finali.
Kwa sababu gani?
Ile goli ambalo la nne ile ndo limesababisha moja kwa moja robo finali.
Kwa unaniambia mpaka hata kama msimu ukiisha kwa goli hilo moja tu hamtazungumza tena kuhusiana na Gwede.
Gwede.
Gwede hamumdai.
Kwa sasa hivi hatumdai, ila tunavyoendelea mbele tuendelea kumuona, maana ni mchezaji wa kwetu. Ila kwa sasa hivi alivyotupeleka robo finali hatumdai. Kwanza mwache apumzike.
Kwa hiyo kumbe aliyowapeleka robo finali ni Gwede.
Gwede pamoja na wachezaji wote wamejituma. Mchezaji sana yani sana namkubali mwanangu Yao Kouassi. Yao Kouassi yule anajua mpira. Anakaba, anakwenda mbele, anashambulia. Yaani mimi mwenyewe nikiwaga taifa pale, ndio kuna wachezaji wote ni wa Yanga, ila napenda kumwangalia sana nani Kwasi Yao.
Kwasi. Otora Kwasi yao.
Kwasi Yao. Mmoja anacheza mpira, mimi nachezaga fullback. Fullback. Kwa hiyo napenda kumwangalia ambaye fullback mwenzangu anavyocheza vile. Nachukua, kuna vitu navichukua. Kuna vitu navichukua.
Nataka nipate picha. Mfano ikitokea sasa Yanga au nusu fainali. Nusu fainali au fainali. Bwana, tunakaribia kuchukua ndoo. Mnakaribia ile kuchukua ndoo. Inakuwaje?
Ndio maana nikakwambia hapa makao makuu Yaani hapa semaji letu sijui itasema nini, maana ile sasa hivi ni semaji kubwa. Yaani ni semaji kubwa. Yaani hapa makao makuu nakwambia ngamia.
Atachinjwa ngamia.
Ngamia ng'ombe watu walipata supu Jangwani kote maji yamejaa kule, ila mtu anatoka kwa sababu ya kuipenda timu, anavuka kwenye maji anakuja huku kwa ajili ya timu.
Mmesha kuchinja ng'ombe hapa.
Ilifanya vizuri, ilifanya vizuri sana.
Sasa hao ngamia watapatikana wapi? Ngamia Bongo, ngamia tunatoa wapi bwana?
Ngamia wapi? Ah bwana,
Au mtaenda kuwazima wale wa Simba aliyetumia wa Ahmed Ally yule?
Ahmed Ally wewe, ngamia anatembea na yumba yumba anaenda hivi. Kama hajapata lishe bwana, chukua ngamia ambaye ndio unachukua Misri huko. Maana sasa hivi tupo tumetoka Cairo kule tushaeka oda yani kabisa.
Acha.
Tushaeka oda nakupa siri hiyo.
Ya ngamia. Oda ngamia.
Oda ya ngamia litashushwa jitu hapa.
Ngamia mara ukifika fainali au ukifika hatua nusu.
Yani mpaka sasa hivi tulipoishia. Iwe Mwenyezi Mungu akitujalia tumeingia nusu, tumepita, tumeenda finali kabisa. Zote tutafanya, yani chochote tutakifanya makao makuu, watu wananchi watafurahi.
Ngamia lazima adondoke.
Lazima adondoke.
Kwa nini ngamia na sio ng'ombe na mnyama mwingine?
Ng'ombe hao, ng'ombe unajua Watanzania wote wanashai kula nyama ya ng'ombe. Mbuzi watu wasakula sana, kuku. Unatakiwa ulete vitu special. Yaani mtu akishika kikiwa kwenye sahani, anabaki anamwangalia huyu ngamia kweli.
Unakumbuka reka historia.
Naambia nimekula ngamia bwana makao makuu Yanga. Ona sasa hivi hata ofisi sasa hivi yani zamani ilikuwa ofisi haijawekwa sana vizuri. Ila umeona sasa hivi hata ofisi hapa kidogo pamekaa vizuri, mtu anakuja ananunua jezi, yani anajua kabisa kabisa, yani anaichangia timu yake vizuri kabisa.
Neno moja kwa wananchi sasa kuelekea kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Poti inaenda kupigwa tarehe 13. Siku zinakimbia sana. Hebu waambie pengine hapa kuwekwe siku ya maombi na dua maalum, hata kufunga siku 3 hivi kavukavu kwa ajili ya kwenda kwenye siku hiyo. Hebu waambie kitu.
Mimi kama shabiki wa Yanga najua tarehe 13 ndio poti zinachaguliwa bwana, utakutana huyu na huyo. Sisi kama wana Yanga tunatengwa siku hapa makao makuu Yanga Africans hapa inaitwa siku ya dua. Siku ya dua watu watakula mchana, watakula asubuhi.
Dua unafunga, dua sio ya kufunga hiyo.
Yani
Kwa nini sio ya kufunga kabisa?
inategemea sasa, maana inaweza tarehe 10 na ngapi hiyo, inaweza saa nyingine ni mwezi mtukufu nakaribia, ujue. Mwezi mtukufu nakaribia. So kama ni itakuwa ni mwezi mtukufu ushaanza, tunafanya dua kuanzia saa 9 mpaka saa 12, watu wanafuturu hapa hapa makao makuu, yani wananchi wanaenjoy wote.
Maombi yanapigwa, poti inapigwa, unakutana
ASEC Mimosas, Atletico pamoja na Mamelodi Sundowns.
na
Yoyote akija Lupaso kaya timba mjomba. Kumbuka maneno haya. Yaani yoyote akija hapa sisi magoli yetu ni over 2. Over 2.
over 2, zaidi ya mawili.
Over 2. Zaidi ya mawili.
Bwana, nilikuwa naongea na shabiki wa Yanga kindakindaki, muuza jezi hapa Jangwani, makao makuu. Kama ambavyo unaweza kaona pale Young Africans Sports Club, makao makuu ya wananchi, jengo limenona kabisa. Jamaa anasema yani yeye anaipenda Yanga kulialia sana, lakini cha ajabu ni moja kati ya watu ambao wanaiombea taifa la Tanzania. Simba ikiwa na nafasi ya kuiombea anaipigia maombi na dua zote zinaenda kwa upande wa wananchi, lakini upande wa Simba, lakini isikutane na Yanga. Maadamu tu haikutane na Yanga, maombi yake yaweza kapeleka Simba. Ni habari njema na kuisikia kwa mtu kama huyu ambaye ni kijana ambaye anatakiwa kuwapa ujumbe watu wengine kwamba muda mwingine tunafanyaga mambo mengine ni ya kishamba sana, au sio? Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umefuatia Value of Sports. Chao.